Katika story nyingine leo kwenye Recap na Mando bwana, Diamond aliweza kuandika akimwambia Alikiba kwamba yani hadamshi mpaka imefikia hatua hata Zuchu anamfunika na vitu kama hivyo, vitu kwa vingi kaongea pale, lakini pointi ni kwamba yani Zuchu ameenda kumfunika YouTube na vitu kama hivyo. Lakini jana jioni Alikiba akamjibu Diamond, lakini baada ya kumjibu Diamond alilipuka na bomu moja kubwa sana. Kila mtu anajua Diamond na Alikiba issue yao, sakata lao lina miaka zaidi ya 10. Ni watu ambao wameamua kujitengeneza kuwa vile kwa sababu ya biashara. No more, hakuna kitu cha ziada. Wao walishaamua kutengeneza maisha ya vile ili wao content, ndio kitu ambacho nimetoka kuzungumzia pale, wawe content na wafanye biashara yao. Before ya kwenda deeply sana, nataka nizungumzie vitu viwili sana. Kwanza Diamond kumwambia Alikiba umefunikwa mpaka na Zuchu. Of course Zuchu huenda kwa sasa hivi akawa na numbers nyingi sana kupitia platform za kuuza mziki, lakini pia Zuchu ana subscriber YouTube wengi. Ukitoa hivyo vitu viwili hakuna kitu. Hii ni sasa inaitwa unapokuwa huko kwenye vita huwezi kuchagua silaha ya kumpiga mtu. Ni lazima utafute sehemu ya kumpiga ili umrostishe. Hilo sio sawa. Alikiba hawezi kupitwa na Zuchu kwa kila kitu. Ndio kama nimesema labda sehemu ya numbers kwa sasa hivi, na ukija kwenye upande wa numbers hata Diamond mwenyewe kuna sehemu anapigwa na Zuchu. Yaani Zuchu ni mtu ambaye amekuwa na bahati kubwa sana ya kupokelewa na Watanzania. Kwenye swala la numbers sehemu nyingi sana Diamond amepigwa sana na Zuchu. Na hata ukiangalia hata juzi, kwa sababu wanatupeleka kwenye trending, let's talk about it. Hata ukiangalia juzi Zuchu ameachia ngoma ya Honey, ameenda kuwafunika wote kaka namba 1, even Diamond. Kwa Diamond pia usiseme Alikiba amefunikwa na Zuchu, even you Zuchu amekupiga sehemu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho lazima ukijue. Kama amepigwa huyu na wewe pia umepigwa. Kwa hiyo wote mmepigwa. Lakini ukija kwenye in terms of branding, msanii mkubwa legend Alikiba ni msanii ambaye ni mkubwa sana, ni legend wa muziki wa Bongo Flava. Ana heshima yake kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Ametuprove vingi sana. Ametuprove, amefanya ngoma na R. Kelly, amechukua tuzo mbele ya Wizkid, mbele ya Davido. Zuchu still ana vitu vingi vya kutuprove, usimpe kichwa sana. Ana vitu vingi sana vya kutuprove, yeye ni mkubwa. Hana tuzo ya nje yoyote, sijui kama Tanzania ana tuzo, I don't remember, ila tuzo ya nje hana Zuchu. Unanielewa eh? Collabo pia ni nyimbo ambazo anafanya kwa sababu tu yuko na Diamond, ana uwezo wa kupata collabo na kina Fireboy ya kina nani, hicho ndo anachofanya. But hiyo ni ndio maana nimesema hii Diamond amechagua tu silaha ya kumpiga nani? Ya kumpiga Alikiba. Ila mimi nakuja kuongelea kwenye point. Diamond ameongea vitu vingi sana, alafu akamwambia Alikiba unatakiwa tengeneza strategies. Yes, it's okay kutengeneza strategies za kufanya mziki wako ujulikane, kujibrand na vitu kama hivyo, wekeza. Akamwambia iga hata kwa Davido and Burna Boy. Hapo ndo nikashika mdomo. Sema aige kwa Burna Boy na Davido. Diamond anaongea kauli hii, yani anatuambia kwamba yeye ameiga kule ndio maana anafanya kama Burna Boy na Davido. Okay. Ngoja nirudi kwenye swala moja hapa. Wakati hivi vitu vinaendelea siku ya Jumamosi, Wizkid alikuwa na show London kwenye uwanja wa klabu ya Tottenham London pale, ambao uwanja unachukua watu 60,000 na wakiwa wamekaa kama mchezo ni mpira wa miguu au mchezo mwingine, kama pitch ile inatumika. Lakini kama sio mchezo wa mpira wa miguu ni tamasha, inachukua watu zaidi ya 80,000. Wakati Diamond anamtumia ule ujumbe Alikiba, Wizkid anafanya show London. Umeelewa? Kwa nini nasema Wizkid anafanya show London? Wakati nyie mnabishana mitandaoni mkiwa kama wasanii wakubwa, mnajitaja kwenye level moja ya Davido na Burna Boy, wenzenu wanafanya show kwenye arena na kwenye viwanja vya mpira, hali ya kuwa Diamond umetoka kufanya show Canada na hujajaza ukumbi tu wa ndani indoor. Hiyo ni pointi ambayo unatakiwa kuizingatia sana Diamond. Alikiba kweli unatakiwa kujifunza kwa Davido na Burna Boy. Diamond unatakiwa kujifunza kwa Burna Boy na Davido 100%. Hakuna kitu ambacho utakuja kutuaminisha wewe uko level ya Davido na Burna Boy. Hakuna. Vingi sana umeshakwama. Tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kufocus. Wakati nyinyi mnabishana mitandaoni, mnarushana madongo, mimi ni mkali, mimi nachukua mabebes, mimi na mabebes wengi, mimi nimekuzidi kila kitu. Wewe unawataja huko level ya Burna Boy na Davido wakati wenzio wanachukua tuzo ya Grammy. Hivi niulize swali moja. Ni huyu huyu Davido aliyofanya show kwenye utoaji wa tuzo za Grammy. Huyu huyu Davido ambaye Diamond anamtaja yuko level naye ni huyu huyu Burna Boy ambaye ametoka kufanya show kwenye mchezo wa fainali wa UEFA kati ya Manchester City na Inter Milan. Ni huyu huyu Burna Boy mwenye tuzo ya Grammy. Ni huyu huyu Burna Boy ambaye ametoka kufanya show kwenye fainali ya NBA All Star. Au ni Burna Boy yupi Diamond anamtaja kwamba wewe umeiga kutoka kwao na ndio maana huko level nao? Hata juzi niliongea, kuna clip ilitengenezwa wasanii watano wakubwa, biggest artist in Africa. Diamond alikuwa namba 3, Burna Boy yuko namba 5. Hicho kitu nilikipinga sana. Na hisi sasa hivi mnanielewa kwa nini huwaga napinga hivyo vitu. Kwa nini napinga hivyo vitu? Wasanii wetu wamebaki kurushana madongo mitandaoni, halafu kwenye kutengeneza kukompiti na wasanii wakubwa ambao wao wanawataja hawawezi. Diamond ameenda juzi Canada, ameaibika, ni aibu. Alikiba alishakwenda Marekani, aibu wote yani. Sasa kwa nini mnawataja wale watu? Mnajilinganisha nao kwenye nini? Hicho ndio kitu ambacho mimi nilishangaa sana wakati wanabishana. Yaani msiwataje kabisa Davido, Wizkid, Burna Boy kwenye mambo yenu. Wale sio level yenu. Level ambayo mmebaki nyie. East Africa kweli mmeikamata. Mkirushana madongo kila mtu anazungumzia nyie tu. Lakini kwenye kazi hamna, my brothers. Kiukweli kabisa. Ni vitu ambavyo mnatakiwa kujirekebisha sana endapo mnataka kukompiti na wale watu. Lakini kama mmetaka nyie kukompiti Tanzania, it's okay, it's fine. Mnachangamsha game. Lakini kama mnataka kukompiti na wenzenu ambao wamefanikiwa wakubwa zaidi yenu, hivi vitu havitatakiwa. Kwanza kuambizana, oh, mimi nimekuzidi bebes. Mimi nimekuzidi sweet viewers, nimekuzidi followers Instagram. Serious. Followers Instagram. Diamond hujamzidi Burna Boy followers wewe. Diamond umemzidi Burna Boy followers, ingekuwa ni swala la followers linamata kwenye hizi mambo. Wewe umemzidi Burna Boy followers, subscriber, umemzidi kila kitu hapo kwenye mitandao, subscriber, followers, viewers, everything. Lakini Burna Boy yuko wapi? Swala la viewers na followers ni vitu ambavyo havimati kwenye kutengeneza mziki wako kuwa mkubwa. Hicho ndio mimi kimenishtua Diamond kumwambia Alikiba aige kwa Davido na Burna Boy. Aige for what? Wewe umeiga nini? Kipi ambacho leo tutasema Diamond kweli umeiga kwa Burna Boy na Davido? Safi kabisa. Kwa sababu umefanya kolabo nyingi za kimataifa hazikunufaishi kwenye mashow. Ukienda nje, umeenda kufanya show Canada, hata kuposti picha hujaposti. Hii inakuwa inakaaje? Kama mnataka kubishana, nyie bishaneni huku tu. Wakati wanarushiana madongo, Diamond amemwambia Alikiba nimekuzidi kila kitu, kimaendeleo, kiuchumi, kimziki, kifollowers, kinini, hadi Amina anajua. Unajua kwenye maisha watu watatu wanauma sana kwenye maisha. Mimi najua Diamond, you are so smart bro. You are so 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 smart than hiki ambacho umekiongea. Wewe ni uko smart sana my brother. Ingawa ninarudia tena, unapokuwa unachagua silaha ya kumpiga mtu kwenye vita, huwezi kuchagua silaha unapiga na kitu chochote kile. Watu watatu nimekwambia wanauma sana kwenye maisha: mama mzazi, mke, binti yako, mtoto wako wa kike. Hawa watu weka mbali kabisa, wanauma. Even you kama una mke, una mtoto na mama, utanielewa nini ambacho nazungumza. Diamond amempiga Alikiba kwenye swala la mke. It's okay. It's okay. Lakini umeenda too personal bro. Too personal. Too personal. Sisi tungetakiwa kuona nyie mnabishana kwenye muziki. Mbishane kwenye mambo ya muziki, ya followers, ya nini, it's okay. Usifike kwenye mambo ya kifamilia, personal issues. Mke ni mtu ambaye anauma sana, mama anauma sana, mtoto wako wa kike. Diamond una binti wa kike. Kumbuka hicho my brother. Ndio maana nimesema you are so smart than hiki ambacho nakizungumza. Una binti wa kike. Imagine binti wa kike, huyo binti yako wa kike, mtu aje ongee ujinga tu kupitia binti yako, utajisikiaje? Si vita? Binti anakuwa yule mtu anakuja kuongea tu ujinga, sio kweli, anaongea tu ujinga, nimemfanya fulani fulani fulani, ujinga tu. Kama mzazi utajisikiaje? Itakuuma sana. Nimetolea mfano wa binti, sasa mke, alafu mama. Ndio maana nimesema Diamond, ukiwa unaongea hivi vitu, kumbuka wewe pia una familia. Mtu atakuja kukupiga kwa upande wa mtoto wako.
Bado mtoto mdogo sana yule. Ukiingiza mambo ya kifamilia, it means hata Alikiba hataogopa kuingiza familia. Na akiamka leo kwa kupiga kupitia mtoto wako binti, utafanya nini? Ndio maana nimesema hivi vitu tumependa nyinyi mbishane kimziki, lakini msiende too personal. Kumbuka sakata lako, saga lako na Ommy Dimpoz, alimgusa mama lakini ilikuwaje? Mambo ya kifamilia, hayo ni familia, hawahusiki na mambo yenu. Na ndio maana nimeona hata leo umetoka kuongea vile vitu, oh, hajamsaidia mdogo wake, lakini leo umeonekana una rekodi video na mdogo wake Alikiba. Kwa sababu hayo sio mambo ya kifamilia, hiyo ni nyie, wewe na Alikiba. Usiingize mambo ya kifamilia, vitu visiende deep sana, tubishane kimziki, maneno yakituchosha tuingie studio. By the way, nimependa sana umerusha madongo, lakini pia umekuja umeimba ngoma ya Sumu ya Alikiba na Marioo. Kitu kizuri sana, unaonyesha tunapigana huku lakini tunasapotiana. Tunapigana, tunasupport, lakini umempiga Diamond Alikiba dongo hajarudi tena. Sijajua yeye anaandaa bomu gani. Kwa hiyo uwe tayari na chochote. Hicho pia hicho. Ndio maana nimesema ukienda personal sana na mwenzio atatafuta kitu akupige personal. Sisi vita. Msiende personal sana. Sisi tunataka mstiki kwenye muziki. Vision wenu uishie hapa. Sawa. Mimi nataka kukupa kwa nini Diamond amefurahia sana hivi vita ya Alikiba na yeye. Tunazungumza tu, tunachambua, tunadadavua vitu vingi, vitu mbalimbali. Katika kitu ambacho Diamond anafurahi sana ni kuona hili bifu lake na Alikiba limerudi sana. Kwanza lina faida sana kubwa sana kibiashara kwake na kwa Alikiba. Na ndio maana Diamond leo haachi kumwambia Alikiba na kubusti na kubusti. Even Alikiba na kubusti. Isingekuwa Alikiba nditimisa hata wewe usingekuwa cha kuzungumza. Ungekuwa unazungumza nani? Okay, kibiashara linasaidia sana. Lakini pili, kwa nini Diamond anakuwa yuko happy sana na ile beef? Kwa sababu ya Harmonize. Trust me. Kwa sababu ya Konde Boy. Diamond alikuwa anaumia sana alivyokuwa anashindanishwa na Harmonize. Diamond aliumia sana alipotajwa na mambo ya kina Chino kina nani. Alikuwa anaumia sana. Ni ukweli sio level yake. Lakini kwa sababu watu wakitaka kukushusha wanaanza kukucompare na watu ambao sio level yako. That's why Diamond anakuwa comfortable anapokuwa anashindanishwa na Alikiba, kwa sababu Alikiba ana fan base kubwa, ana faida kwenye muziki wake. Even Alikiba, Diamond ana faida kwenye muziki wake. Diamond anachukia sana anapotajwa kuhusiana na Harmonize ambaye yeye amemlea kijana. Anaona kama watu wanamvunjia heshima. That's why Diamond anaamua bora, anafurahi, alitengeneza, kwa sababu hili ni Diamond analitengeneza. Yaani Diamond analicreate hili beef, analitengeneza liwe kubwa, yani libaki hivi hivi. Hataki mtu mwingine aingie kati. Aliingizwa Harmonize kipindi cha nyuma, Harmonize na Diamond na vitu kama hivyo. Diamond alikuwa hataki kuongea chochote. Na ndio maana mpaka leo Diamond hajawahi kumuongelea chochote Harmonize. Atamuongelea positively kwa sababu anajua akimgusa in negative, Harmonize atakuja kuzungumza vitu vikubwa sana ambavyo vitakuja kumshushia heshima Diamond. Harmonize anamjua Diamond nje ndani. That's why Diamond hataki kabisa kujihusisha na Harmonize. Kuna mawili, anajua kabisa Harmonize ikiingia kwenye bifu lake litakuwa ni aibu. Pili, hataki kwa sababu anaona sio level yake, ni kijana ambaye amemlea. Kwa hiyo Diamond anafurahia sana kuingizwa kwenye saga na Alikiba kwa sababu ya kuhofia Harmonize kuingizwa kwenye sakata ya yeye na Harmonize. Akiamua kulitengeneza, amelitengeneza limekuwa kubwa sana. Sasa hivi limekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ni ngumu sana Harmonize kuja kuzichomeka hapa. Ngumu. Kwa sababu tayari amelicreate limekuwa kubwa zaidi kama zamani. Ngumu sana Harmonize kuja kupenya hapa. Kwa vile ambavyo vimetokea jana, Harmonize ngumu sana kupenya. Hiyo ndio akili ya Diamond. Yaani ametengeneza tatizo, ametengeneza tatizo, alafu anajua namna ya kulisolve. Lililofikia sasa hivi ngumu sana msanii mwingine kuja kuingia kwa upande wa Diamond na upande wa Alikiba. Ngumu, hata ufanye nini. Limefika stage ambayo sasa hivi ni mbwai mbwai. Vita vita. Sasa mimi ninachotaka tusiishie kwenye maneno, tuendeni kwenye kazi.
Alikiba amechangamka sana, Diamond amechangamka sana. Of course, hili ni beef la karne kuwahi kutokea Tanzania. Yaani hili ni beef la karne kuwahi kutokea kwenye taifa letu la Tanzania. That's why wanalifurahia wao kwa sababu wao wanafaidika nalo. Lakini Diamond hataki watu kumvunjia heshima kwa wasanii wadogo kama Harmonize, akina Chino, akina nani, wale kumkompiti hataki. Na ndio maana wakati Alikiba yuko kimya, Harmonize yuko kwenye piki anashindanishwa naye, Diamond alikuwa anazungumza mara nyingi sana, msipende kushindanisha wasanii, tushindane na watu wa nje. Lakini nowadays Diamond anafurahia kushindanishwa na Alikiba. That's why nimekwambia Diamond anafurahia sana beef lake na Alikiba kwa sababu hataki kuhusishwa na Harmonize, hataki kutajwa na mambo ya Harmonize na Chino, hataki. Ni kweli level ya Diamond ni aibu sana kumtajataja mbele ya kina Harmonize ya kina Chino. Ni kweli, it's true. Lakini kama mtu anafanya vizuri atatajwa tu. Atatajwa tu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nilikuwa nataka kukuvumbua wewe ni kwa nini Diamond anafurahia hiki. Anafurahia kwa sababu hataki kushindanishwa na wasanii ambao yeye anaona sio level yake. Yeye anajua vita yake na Alikiba ikoje na anajua sehemu gani atampiga Alikiba, kwa sababu amemtaja Amina wa Alikiba, lakini angemtaja Harmonize, niambie Harmonize asingetaja mtu mwingine kule. Hiyo ndio kitu atakao kukaa nao. Light angekuwa na Harmonize, amtaje Harmonize kwenye mambo, ina maana Harmonize angekuwa na uwezo wa kutaja mtu ambaye yuko karibu zaidi ya Diamond, kitu ambacho kingemuumiza sana Diamond. Na Diamond anataja hiki kwa sababu anajua kwa familia ya Alikiba hajaingia sana, hawezi kufanya chochote. Lakini angemgusa mtu kama Harmonize, na maana Harmonize angemwaibisha zaidi. Ndio maana Diamond anakomaa, hataki kabisa kuona anahusishwa na mambo ya kina Harmonize na mambo ya kina Chino, sio na mambo ya kina Marioo na mambo ya kina Ray Vanny, hataki. Yeye anamtaka Alikiba. Sababu sijajua ni mtu ambaye anamuwezea au ni nini. Je, nyewe mnaona vipi? Anamuwezea? Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya hili beef kuendelea kuwa kubwa na Diamond kuendelea kulipalilia. Sababu Diamond anachofanya ni kulipalilia. Na jana akachokonoa maksudi kabisa kwa sababu anajua Alikiba kamaindi. Alikiba kimaindi, na ina maana Alikiba anakaa na kitu, kuna siku analipuka na yeye analiweka. Hicho ndo Diamond anataka. Acha tuendelee kuona, likitokea kingine tutakuwa hapa kwa ajili ya kujuzana. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri. Tukutane siku ya Jumatano.